Haya. Bana mzee, unasikia leo mazee baba amezoza aje akimake hiyo speech yake. So unajua saa leo kumekuwa na ndoa. Harusi tunayo, hatunayo. Bana harusi imekuwa mzee katikati ya ODM na UDA. Na usikii sasa baba ndio nikwambia amezoza. Usikii sasa kwanza alikuja akaanza na hiyo haya. After hapo kwanza akapigisha mabazenga slogan mara kama tatu. ODM tuko tayari, ODM tuko tayari. Sasa we mzee unasikia ati baba anasema the reason yenye imefanya washikane na mkuu amri jeshi ni kwa sababu ya zile interest zenye Wakenya wako nazo, ama bazenga si ati wameangalia interest zao wenyewe kama ODM ati ndio wakaamua kuingia into coalition pamoja na serikali. Itangwa the government of the day. Na usikii saa baba hata anasema kitu yenye ilimshtua ni after amesema that atavie AU, na hata kabla tufike kwa kitu imemshtua kwanza, usikii saa yeye mwenyewe anasema that hata alihave kukatiwa ile serious na akina huyu sijui ni Mombasa juu ama ni Mombasa, sijachani hiyo part si important, huyu wa Nigeria ati alihave kukatiwa na mpaka yeye bana akakuja akamedia akaona zile za enyewe bana wacha nivae juu hata kuna time yenyewe nilikuanga inaitwa high representative wa infrastructure kwa AU. So hizi mangori zenye ziko Africa ni zenye nazijua, na kama saa hizi najua zile mangori zenye ziko Africa ile vizuri juu alikuwa anasema aje that ali travel to over 40 countries. Aya, sasa baba anasema ati wakati ali announce atavai AU, usikiza yeye hata hakuwa anangoja kusapotiwa na gava ya Ruto, lakini sasa alishtuka, rada ya Ruto ni gani bana, ameamua kunisupport. Ati juu anasema ako sure na ako confident sana that hakuna vile mtu anaweza win AU kama hajasponsoriwa na ile government yenye ako nayo. Ati sasa Ruto alijituma ile serious ati mpaka alikuwa anaitanga maprezo wa countries zingine ile anawabongesha, na ile yenye sana nimeona ni kama ilibamba baba. Sisi watu wa mlima. Ile yenye ilibamba baba ni ile yenye aliita watu wa EAC akuje ile design ya wabongeshe bana ile sawa juu rada. Sasa baba akibonga ame make it very clear that whatever tumeingia into sio a political coalition. Whatever tumeingia tu tumeingia kuangalia shughuli yenye itasaidia Wakenya na sana sana pia mayouth ikikam kwa vitu za job and unemployment nini mavitu kama hizo. Juu unasikia hata ile speech yenye baba amemake leo amemake kama tuseme pan-Africanist, hajaimake kama mse wa Kenya. Juu amekuwa anaongea sana mambo za continent, anasema ati hii continent yetu zile mangori zenye zilitupata, or rather anasema zile mangori zilitupata zilikuwa ni mbili. Kitu ya kwanza ilikuwa ni slave trade, na sasa slave trade tunajua ni shughuli hapo hivyo kitambo yenye wase walikuwa wanabebwa. So amekuwa anaongelea vile manpower yetu hapa hivi Afrika iliibiwa ikapelekwa Mayolo, na hivyo ndio vile America ili grow, that is North na South America. Na bado pia amekuwa akisema mambo za colonialism, ati hasa wa Europe bana zao ziliripoti zikaonyesha waende place fulani kwa hivyo Berlin waanze kugawana Afrika mazee vile zao zinawaonyesha, na hivyo ndio vile walifanyanga bana. Then baba amekuwa anaongea mambo ya devolution, anasema hata amri jeshi tutamfikia kwa hiyo video yenye inakuja. Amri jeshi alikuwa anasema ati devolution, akituacha na amri jeshi kwanza, baba alikuwa anasema that devolution lazima ifanye mboka and sasa kitu anataka ni ikikam kwa hii financial year yenye inaanza 2025 2026, anataka manini ma counties zisipigwe less than 450 billion ndio maendeleo bana ipigwe. Uanga mbaya. Lakini sasa unasikia baba ati mpaka amezoza ile design ya kusema ati si mimi niliambia watu wangu ile siku alikuwa ananiambia huko hivyo Bomas that nikienda ni win hiyo ni success, nikikuja ni lose hiyo ni success. Alafu akauliza hapa ni wapi?